Leo hii pia tumewaiteni hapa kuwapa taarifa juu ya ukamataji wa mtuhumiwa aitwaye Solomoni Letato Kipuli. Huyu ana umri wa miaka 30, ni mwalimu wa shule ya msingi Nani iliyopo kata ya Enguselusambu, tarafa ya Loliondo, wilaya ya Ngorongoro, akiwa na silaha aina ya AK47 pamoja na risasi 5 zilizokuwa kwenye magazine. Hili ni tukio mimi la kwanza tangu nijiunge na jeshi la polisi kumkamata mtuhumiwa ambaye ni mtumishi wa umma, yuko kwenye payroll, anapewa mshahara halali na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akijihusisha na matukio ya ujambazi. Mimi nilipoambiwa na kile kikosi kabambe na jasiri kwamba kimemkamata mwalimu akiwa na silaha hii, nilidhani mwalimu wa ujambazi, lakini nimemhoji kwa kina, ni mwalimu halali wa shule ya msingi chini ya Wizara ya Elimu, chini ya TAMISEMI, lakini anajihusisha na ujambazi. Nitawaonyesha hapa. Tukio hili limefanikiwa baada ya jeshi la polisi mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na kikosi kazi kabambe na jasiri dhidi ya ujangili na uhalifu wa silaha za moto kanda ya Ziwa chini ya uwezeshaji wa TANAPA tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu. Mtuhumiwa huyu ni miongoni mwa wafanyabiashara haramu wa uingizaji wa silaha za moto ndani ya nchi pamoja na biashara ya nyara za serikali, hasa hasa meno ya tembo na pembe za faru na shughuli za ujangili kwa ujumla. Mara baada ya kumhoji mtuhumiwa huyu ambaye ni mwalimu halali, mwalimu hai ambaye yuko kwenye payroll, kila mwezi anapata hela ya serikali kwa kazi ya walimu, huku akiwa na kazi ya ziada, amekiri kupatikana na silaha hiyo ya kivita kwa kushirikiana na watuhumiwa wengine ambao bado tunawatafuta. Aidha, silaha hizo pia zimekuwa zikitumika katika mapigano ya kikabila baina ya jamii ya Wasonjo na Watemi na Wamasai, na zimekuwa zikikodishwa katika matukio mbalimbali ya ujambazi na utekaji wa watalii na wananchi kwa ujumla. Silaha hizi tumekuwa tukizitafuta kwa muda mrefu, lakini kama nilivyoahidi wakati naingia mkoa wa Arusha, tutafanya msako wa nyumba kwa nyumba, barabara kwa barabara, uvungu kwa uvungu, pori kwa pori, ni bandika bandua mpaka kieleweke. Na sasa leo hii tunajidai, tunakwenda kusherehekea sherehe hii huku tukiwa na watuhumiwa pamoja, sisi tunaita vihusika, tukiwa na silaha za moto mbili kama nitakavyoonyesha baadaye. Mbali na tukio hilo, katika kijiji cha Mbukeni, kata ya Arashi, tarafa ya Loliondo, silaha nyingine aina ya AK47 ikiwa na risasi moja, kutokana na msako kabambe tuliokuwa tunafanya, kama nilivyoambia, bandika bandua, watuhumiwa wao kwa kuogopa moto mkali wa jeshi la polisi, kwa kuogopa kikosi kabambe kinachofanya ufuatiliaji wa haki, waliamua kuiterekeza. Ilitelekezwa katika ofisi ya kijiji hicho cha Mbukeni baada ya taarifa ya kiintelijensia kubaini kabla uwepo wa bunduki hiyo na kutoa agizo silaha hiyo isalimishwe mara moja. Ndipo wahalifu hao ambao bado wanatafutwa wakaiterekeza au kuiacha katika ofisi ya kijiji. Lakini nitoe wito kwa wahalifu hao, tayari tuna majina yao, tuna picha za sura yao na wanasomeka. Wajisalimishe mara moja. Narudia, wajisalimishe mara moja. Wamesalimisha silaha na wao tunawataka. Tumiwa hao watatu, majina yao tunayahifadhi kwa sababu huu ni mtandao mkubwa, ni mtandao mrefu ambao tunaendelea kufuatilia. Ni bandika, ni bandua. Watuhumiwa hao ambao tunao tumewahoji na wamekiri kujihusisha na biashara hiyo ya ujangili wakiwa na vipande vine vya meno ya tembo walivyokuwa wamehifadhi kwenye mfuko wa sandarusi. Upelelezi pindi utakapokamilika, watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani kujibu shtaka lao linalowakabili. Hawa watuhumiwa tunao, lakini kwa sababu ya upelelezi nitawaomba siku tunawapandisha kizimbani kwenye vyombo vya habari wang'are, lakini napo washirika wao wameshatajwa tayari, vinginevyo tunawapelekea moto mkali.
Sasa kwenye moto mkali, mnajua hapa sio ama zetu ama zao, ni zao tu, sisi tuko vizuri.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.